Karibu Tuzo Online.
Simba ilikuwa ina orodha ya zaidi ya makocha 100 na bado wakazidi kutiririka tu kutuma CV zao katika klabu hiyo. Lakini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again, yeye ameweza kuzitaja sifa tano za kocha wao mpya. Tunafahamu mpaka hivi sasa Simba ipo chini ya kocha Thierry Hitimana ambaye huyu ni wa muda baada ya Gomez kuenda kukubaliana na Simba kusitisha mkataba wake, na sababu kubwa ikiwa ni kiwango, lakini pia na malengo ambayo Simba walikuwa wamejiwekea na hawakuweza kufika. Miongoni mwa makocha ambao wametuma maombi ya kuinoa Simba wapo Milovan Cirkovic pamoja na Zdravko Logarusic ambao kwa nyakati tofauti waliwahi kukinoa kikosi hicho. Wengine ni Joseph Zinaba pamoja na Rulani Mokwena. Sasa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba anasema kigezo cha kwanza wanamtafuta kocha mwenye ufundi mwingi katika ufundishaji wake. Kama ikitokea wamekutana na wapinzani ambao wazuri katika mbinu fulani, aweze kubadilika kwa haraka ili kupata matokeo mazuri bila presha. Kigezo cha pili wanasema kwamba wanamtafuta kocha mwenye mafanikio makubwa na yanayoonekana katika soka la Afrika, awe ametwaa taji la ligi ya mabingwa wa Afrika, kwani hilo ni lengo lao la muda mrefu. Try Again ambaye moja ya malengo yao kwa sasa ni kutinga hatua ya makundi ya shirikisho kwa kuwatoa Red Arrows ya kutoka pale Zambia. Lakini kigezo cha tatu ambacho wanasema wanamtafuta kocha mwenye uwezo wa kufundisha soka la chini na kumiliki mpira, kwani hiyo ni falsafa ya Simba tangu miaka mingi katika uchezaji wake na hivyo hawawezi kubadilika. Ni mnukuu kile ambacho anasema, tunamtafuta kocha mwenye mafanikio yake binafsi, kwa maana katika timu alizopita kufundisha awali awe amechukua kutokana na kufanya vizuri pamoja na yale ya kitimu ndani au nje ya Afrika. Try Again anasema wanamtafuta kocha ambaye ataongeza uwezo katika kikosi cha Simba kuwa bora zaidi ya wakati huu, kwani hiyo inaweza kuwa chachu ya mafanikio. Chini ya jopo lao maalum wanaendelea na kuzichambua CV ili kupata mtu makini mwenye uwezo wa kuipa Simba mafanikio katika mashindano ya ndani, kwa maana ya kutetea ubingwa wa ligi, kombe la shirikisho pamoja na kombe la shirikisho Afrika. Sifa nyingine pia wanasema wanamtaka kocha atakayeleta ushindani wa kitimu, wachezaji kushindana wenyewe kwa wenyewe na mwenye uwezo kupata nafasi ya kucheza, jambo ambalo litakuwa silaha ya kufanya vizuri kwao katika kila mechi ambayo watakuwa wanacheza. Na mfuatiliaji umeweza kusikia sifa ambazo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Salimu Abdallah Try Again ameweza kuzitaja sifa za kocha wao mpya ambaye wanamhitaji katika klabu yao ya Simba. Unadhani katika sifa ipi imekuvutia, lakini sifa ipi watakuwa wamebuma? Usisahau kutuambia kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.
Hawajui. Kile ndio kitu.